Toka ugonjwa umeingia, athari zake tumeziona katika nyanja mbalimbali, sio afya tu, lakini elimu, uzalishaji mali, kwa hiyo muktadha mzima wa uchumi. Lakini pia katika afya itakuwa vile vile imeathiri. Tunaposema athiri manake vifo. Kuna watu ambao ugonjwa umesababisha vifo. Kwa marehemu wote ambao wametangulia mbele haki kwa ugonjwa huu, tuwaombee mema na wapumzike mahali pema peponi. Lakini pia ninawashukuru sana watumishi wa sekta ya afya kwa namna ambavyo wameendelea kujitoa katika kuhudumia wagonjwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma na wakati mwingine katika mazingira magumu. Hongereni sana. Mbona hapa hongera mmenuna? Hongereni sana, muendelee na moyo huo huo. Ndugu zangu, ugonjwa huu ni adui, hivyo inatupasa kupambana nao kwa hali na mali ili kulinda na kuondoa athari zake kama tulivyosema ndani ya nchi yetu. Na hapa lazima tushirikiane na wadau mbalimbali ndani ya nchi kama wenzangu walivyosema, lakini vile vile na wadau wa kimataifa au jumuiya za kimataifa katika kutokomeza. Na katika kukabiliana na ugonjwa huu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wawakilishi wake tuko humo ndani na wengine hawamo humo ndani, tumeendelea kutekeleza afua mbalimbali ikiwemo pamoja na kushirikisha jamii katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, hasa kwa kutoa elimu kwa umma na huduma za msaada wa dharura kwa kupitia kituo chetu cha Afya Call Center, ambapo tunapiga simu yetu ile kwa gharama bure kabisa na wananchi wamekuwa wakiitikia. Lakini pia tumeendelea kuimarisha ufuatiliaji wa hali ya ugonjwa na uchunguzi wa wasafiri katika maeneo ya viwanja vya ndege, mipaka ya maji na ile ya nchi kavu. Na kwa Arusha hapa tutakuwa shahidi kwamba Longido kule Namanga tumekuwa tukifanya na tumeendelea kufanya. Lakini pia tumeendelea kutoa huduma za tiba kwa wanaougua, na huduma hii imeendelea kuimarika zaidi kwa serikali kuimarisha kwa kupitia miongozo mbalimbali ambayo tumeendelea kutoa, lakini mafunzo kwa watumishi tumeendelea kutoa, na lingine zaidi kabisa ni uimarishaji wa upatikanaji wa hewa tiba ya oxygen, ambapo serikali ina mpango wa kusimika au kujenga mitambo 55 ya kuzalisha hewa hii katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Na kipindi hiki tunakwenda hadi kwenye baadhi ya hospitali za wilaya. Kati ya mitambo hiyo 7 tayari imeshafungwa inafanya kazi na 12 tayari mitambo kupitia fedha za serikali mitambo imeshaingia nchini na hatua za ufungaji zinaanza mara moja. Lakini pia tumeimarisha sana upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitenganishi katika muktadha wa Uviko 19, na nyote humu ndani ni mashahidi. Lakini pia tumeongeza wigo wa upimaji wa Uviko 19 nchini kutoka maabara moja. Kipindi tunaanza mwaka jana wote kwa tunapeleka maabara kuu ya taifa, lakini sasa hivi tunaongelea tuna vituo 6 katika mikoa. Ya pili ilikuwa ni Arusha, tunakumbuka tumekwenda Dodoma, kwenda Mbeya, kwenda Bugando, Mwanza, na tuko tunaendelea na kingine Ngorongoro. Arusha wewe mpaka Ngorongoro, uongo kweli? Na Ngorongoro nako kuna kituo ambacho kinawezesha upimaji wa aina hii. Lakini pia ndugu zangu, tumeendelea kama serikali utafutaji wa rasilimali fedha kukabiliana na ugonjwa, ambapo hivi karibuni kwa msukumo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nchi imeweza kupata fedha kutoka Shirika la Fedha Duniani yenye lengo lilikuwa ni kunusuru sekta zilizoathiriwa na Uviko 19 ikiwemo sekta ya afya, na lengo ni kufufua uchumi kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Fedha hizi zimeelekezwa katika kuimarisha huduma za afya nchini na kuweka misingi thabiti ya kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo tunawaasa sana ndugu zangu, mahali popote ambapo tunatekeleza hii miradi, tuwe sehemu ya utekelezaji wa hii miradi na tusikae tu baadaye kusema mimi bwana nilijua tu hapana. Kuanzia mwanzo tumekuwa tukishirikishana, kwa twende hivi mpaka mwisho.
Lakini pia ndugu zangu, tumeweza kufanya tafiti kubaini masuala mbalimbali ikiwemo mtazamo wa jamii juu ya ugonjwa huu na afua za kukabiliana nao, lakini na tabia za ugonjwa huu. Na natumaini leo tutapata kupitishwa katika moja ya matokeo ya utafiti huu. Lakini pia tumeimarisha upatikanaji wa huduma muhimu za afya ambazo zimeweza kuathiriwa na ugonjwa huu, ikiwemo huduma ya walio na magonjwa sugu. Ndio maana katika kampeni yetu ya kesho inatanguliwa na upimaji wa magonjwa ambayo si ya kuambukiza, na kamati ipo imeshaanza kutoa huduma katika viwanja vya Ngarenaro. Sisi kwa sababu na yenyewe ni sehemu ya jamii, tukitoka hapa tuendee tukapate huduma. Huduma hii ni bure kabisa, kwa hiyo tuchangamkie hii fursa. Ndugu washiriki, katika kuendeleza juhudi za kukabiliana na Uviko 19, serikali iliridhia matumizi ya chanjo ya Uviko 19. Hii lengo kabisa ni kulinda raia wake dhidi ya madhara yatokanayo na Uviko 19. Juhudi mbalimbali zimefanyika ambazo zimeweza kuzaa matunda. Mojawapo, tumeweza kupata chanjo kupitia COVAX Facility na wadau wa maendeleo, ambao mpaka sasa tuna dozi milioni 4,21,540. Na lengo letu ni kuchanja 60% ya wananchi ambao wanakidhi kupata hizi chanjo. Namna vigezo wanapatiwa hawa 60% ni watu wananchi wa namna gani? Kwenye mawasilisho huko mtapewa, mtaelekezwa vizuri kabisa, ili taarifa mnapoenda kwenye jamii au mnapoenda kutoa elimu muweze kutoa elimu ambayo ni sawa sawa. Lakini vile vile tumeweza kutoa mwamko na hasa hamasa kwa wananchi kwa mafanikio makubwa sana na kwa njia mbalimbali, ikiwepo na mpango harakishi na shirikishi. Huu tunaozindua ni awamu ya pili. Tulizindua kwanza kama nilivyosema, tumepata mafanikio makubwa sana, lakini tunahitaji tufanye zaidi na zaidi ili watu wengi waweze kupata chanjo. Lakini pia tumekuwa na ushiriki mkubwa sana, na hapa niwapongeze sana viongozi wetu wakuu wa nchi, lakini viongozi wa dini. Tumeona toka asubuhi tuko nao hapa na sekta binafsi kuanzia ngazi ya taifa na madhehebu mbalimbali ya dini, ikiwemo wabunge, viongozi wa kijamii, wananchi na wadau mbalimbali kote nchini, pamoja wameweza kuwa chachu ya mafanikio haya. La pili, lakini pia tumeendelea kutoa huduma za chanjo na uhamasishaji nchini kote, ambayo imepelekea jamii kuendelea kupata chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19, ambapo tokea kuanza kwa zoezi hili mpaka kufikia Desemba mtaelezwa ni kiasi gani ambacho tumeshatoa kwa utaratibu maalum ili kila mmoja vile vile aweze kuelewa. Ndugu washiriki, jukumu la kukabiliana na Uviko 19 katika jamii ni la kila mmoja wetu. Sisi tumeteuliwa tu kuwa miongoni mwa wadau muhimu sana katika kufanikisha mapambano dhidi ya ugonjwa huu kwa kuifikia jamii yote popote ilipo, wapate elimu sahihi ya Uviko 19 na kuielimisha jamii juu ya ugonjwa huu, lakini na athari zake, lakini na afua za kukabiliana nao. Serikali inaendelea kuamini kuwa katika mashirikiano na sekta mbalimbali zikiwemo za binafsi, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, viongozi wa kisiasa ikiwemo wabunge, viongozi wa kijamii na wadau mbalimbali kote nchini, inakuwa ni chachu ya mafanikio ya kufanikisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19.